Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi ndugu yangu?
Kwema?
Ah, kwema.
Viporo vichache safari hii, freezer gani ambayo umetumia kuhifadhi viporo vyenu mpaka vyote vinne vimeisha?
Yaani wewe unavyoomba Simba ipoteze mechi au unavyoomba kiporo cha Simba kichache, sisi tuna yale mafriza kutoka Denmark ambao kiweka kiporo sisi kichache. Alafu sisi ni watu wa bara she. Mtu wa bara chakula chake kikubwa ni kiporo. Kwa hiyo sisi tunapenda sana kula kiporo kuliko vitu vya moto moto.
Ndio maana vichache.
Ndio maana sisi havichachi. Sisi tunakula kiporo, tuna enjoy, tunashiba. Yeah. Hii mechi ya ngapi? Kiporo cha ngapi?
Cha nne hicho kimeisha.
Bado kiporo kimoja.
Kiporo na nani? Vimeisha viporo vyote.
Ah, bado.
Na kiporo na nani?
Mechi ziko ngapi ndugu zangu? Nyinyi mbona wenyewe waandishi mbona mnapenda kupotoshaga umma nyinyi media ujue nyinyi.
Na kiporo na nani?
Nyinyi kumbukeni nyinyi ni media.
Kina kiporo na nani?
Ngoja kwanza. Ah, unajijua nyinyi media au sio media? Mnajua nyinyi media au sio media? Ngoja. Nyinyi media. Na kazi ya media kuelimisha jamii, sio kupotosha.
Tumeelimisha.
Sasa ukiniambia mechi 29 wewe hujaelimisha, umepotosha. Yaani nyinyi mkisema eti kuna mechi 29, mmepotosha. Kuna mechi moja imesaulika ambayo imepangwa tarehe 15.
Hiyo mechi wamesema hawachezi ngo.
Nani kasema?
Afisa habari wao.
Nani?
Afisa habari wao.
Kwani anaopanga mechi ni nani?
Bodi ya ligi
Yanga ina mamlaka kupanga mechi?
haina mamlaka hiyo.
Simba ina mamlaka kupanga mechi?
Hawana.
Wenye mamlaka kupanga mechi ni nani?
Bodi ya ligi
Bodi ya ligi wamepanga tarehe, hawajapanga?
wamepanga.
Kwa hiyo mechi ipo haipo?
Waliopangiwa hawachezi.
No, basi usitumike. Yaani mimi hamna kitu sikipendi kama mtu unatumika.
Ndio maana yatumika.
Nataka no, sitaki utumike, tuongee kiprotocol kama umesoma habari. Kama nimesoma na elimu zangu. Tutumie protocol. Nimekuuliza swali rahisi. Simba ina mamlaka kupanga mechi?
Haina.
Yanga ina mamlaka kupanga mechi?
Hawana.
Hili mechi tuite mechi, wenye mamlaka kupanga ni nani? Wamepanga hajapanga? Kwa hiyo mechi ipo haipo? No,
Waliopangiwa hawana.
usiseme kwa hiyo. Unatakiwa utumie professional yako ya habari uliosoma.
Kwa hiyo unaona, unaamini mechi itakuwepo?
Sio naamini. Bodi ya ligi ndio wenye mamlaka kupanga mechi. Bodi ya ligi akipanga mechi, kwa hiyo mechi ipo. Ili tuite mechi kama hajaja, tunasema mechi imevurugika.
Mechi imevurugika.
Mpaka ifikie tarehe mechi isichezwe. Lakini bodi ya ligi tayari washapanga tarehe, mechi ipo. Mechi ipo haipo?
Mechi ipo.
Mechi ipo. Kwa hiyo mechi ipo, tarehe imepangwa. Sisi wana Simba tutajaa kwa Mkapa. Hata kama tukiona napanda ndege wanaenda Rwanda, sisi kesho tunajaa kwa Mkapa. Malezimeni wanakuja, marefa wanakuja, tunachukua pointi 3. Sikiliza, this is the decline of young Africans.
This is
This is the decline of young Africans. Yaani hili ni anguko la Yanga.
ila
Hiyo wewe, hiyo kujua utaalamu huo.
kabla ya anguko, sikiliza, sikiliza, sikiliza Mandala, kabla ya anguko la Young Africans kuelekea mchezo wenu huu Simba dhidi ya KMC, mchezo kwa mpango uende kufanyikia Tabora, ila mchezo kurudishwa hapa KMC Mwenge, Dar es Salaam.
Kwanza upotoshe utaalamu.
Kuna mchambuzi mmoja wa masuala ya kabumbu, chuma cha Mjerumani, akasema kama aliweza kukaa akaongea mechi irudishwe pale, wanaweza wakakaa akaongea kwa irahisisha mechi na Simba akapata utelezi.
Tanzania hakuna wachambuzi na hakuna cheo cha uchambuzi duniani. Wewe ulivyoenda kusomea habari kuna kipengele cha uchambuzi ulisoma? Sasa tunaumiza vichwa na wachambuzi. Yaani tafsiri ya uchambuzi ni njanja.
Tafsiri ya uchambuzi.
Njanja.
Kwa hiyo wote hao ni njaa.
Nisikilize. Wewe ulipoenda kusomea wanahabari ulikuta kipengele cha uchambuzi? Jibu sisi sasa, kwa nini tunaongea facts hizi? Kipengele cha uchambuzi kipo?
Kwa hiyo hao ambao wako ni wakina nani?
Ukienda kusoma chuo cha habari kuna cheo cha uchambuzi?
Unasoma habari kama habari. Utachagua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo cheo cha uchambuzi iko ni njanja.
Utachagua wewe mwenyewe uende wapi, Mandala?
Hakuna cheo cha uchambuzi, never. Ukimwona mtu anajiita uchambuzi, hakuna mchambuzi Tanzania.
Hawa wote ninawahitaji hawa.
Tanzania kuna wanahabari za michezo, kuna wanahabari za hakuna cheo cha uchambuzi, hamna mtu aliyosomea uchambuzi. Never. Ukisikia uchambuzi tafsiri yake sahihi ni njaa.
Tafsiri ya
Ukisikia cheo cha uchambuzi tafsiri yake sahihi ni njaa.
hata jemedari.
Sijasema hata jemedari. Kwa jemedari mchambuzi. Jemedari mwanahabari wewe.
Uzi.
No. Jemedari mwanahabari. Sijui yule nani yule wale nani wale wa clown wale. Ambokile yule mchambuzi. Yule ni mchambuzi she.
Ambokile.
Yule ni mchambuzi.
Kakasomea habari.
No, hakuna mwanahabari mwenye principle kama zile.
Principal gani yani?
Sikiliza, nyinyi kitu msokijua, labda niwasaidie. Kitu msokijua, Simba inatakiwa ifanyiwe ulinzi mkubwa.
Ulinzi?
Simba inatakiwa ifanyiwe ulinzi kuanzia nyinyi wanahabari, mashabiki na nchi nzima, inatakiwa Simba ilindwe kwa sababu inaenda kufanya balaa kubwa ambayo haijawahi kutokea Afrika Mashariki.
Mbona wenzenu hawakulindwa kama nyinyi mnataka ulinzi?
Wale huwezi kuwalinda kombe lenyewe, Yanga yenyewe hajaliona, ameliona tu kwenye video.
Hajaliona?
Yanga kombe lenyewe ameliangalia kwenye video. Sisi tunaenda kulileta hapa kwa Mkapa.
Aliona bana.
Sikiliza, tukipanda ndege tunakuja nalo kwenye ndege mpaka kwa Mkapa. Sisi kombe likishakaa kwa Mkapa aliondoki kurudi, linabaki kwa Mkapa.
Aliondoki kiaje mtaliiba.
Tunalichukua, sikiliza, tunalichukua kombe. Kila mwandishi mmoja mmoja anapiga nalo picha.
Kila mwandishi
Wewe Cawabe Media piga picha, Galaxy piga, wote mwandishi mmoja mmoja Tanzania wanapiga picha na lile kombe. Na tunalipeleka Jangwani, linakaa siku tatu apige nalo picha.
Jangwani.
Tunalipeleka Mlima Kilimanjaro, linaenda kupiga picha.
Kumbe
Tunalipeleka Kenya kupiga picha.
Mandala kilikuwa kinawauma sana wenyewe kupita Jangwani na ile kombe lao pale.
Ah, sasa hiyo kombe gani? Kombe lipi? Kombe lipi?
Sile kombe la ligi.
Lipi? Lipi? Mimi sijawahi kuchukua hilo kombe.
Walipita nalo pale.
Mimi nakuja kulingisha kombe ambayo hajachukua. Yaani mimi nakuja kulingisha kombe ambao hawajawahi kulibeba. Na hawawezi kulibeba, sio hawajawahi na hawatolibeba.
Tunalingisha.
Tunaenda kuchukua kombe hawatolibeba na hawajawahi kulibeba. Chengine, malengo ya Simba unajua kwenye ligi.
Nipe.
Malengo ya Yanga unajua. Simba ina malengo ya kuchukua ubingwa wa shirikisho. Simba ina malengo ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yanga ina malengo ya kushuka daraja.
Ina malengo kushuka daraja kiaje akati tajiri wao alisema safari hii, alisema mara tatu ubingwa lazima.
Sasa utachukuaje ubingwa ucheze mechi moja?
Hatuwezi jua. Tajiri alisema, lakini
Sasa ubingwa unaochukuaje? Yanga malengo yao ni kushuka daraja. Timu yoyote sio kucheza mchezo mmoja, ikigomea mchezo mmoja adhabu yake ni kushushwa daraja. Kwa hiyo Yanga focus yao kubwa msimuni kushuka daraja.
umemsikia Ally Kamwe alisema waogopi nyie, kashawafunga mara 4.
Narudia, Yanga malengo yao makubwa, target, main target ni kushuka daraja.
Anashushwaje sasa hiyo daraja?
Usipokuja kucheza na Simba tarehe 15 kitatokea nini?
Anakatwa alama 15 ashuke, alishacheza nusu hapo.
Anashushwa. Msafu wa nini baba? Anashushwa daraja. Yanga anashushwa. This is the decline of Young Africans. Narudia kwa mara pili, hili ni anguko la Yanga. Na mshauri GSM, na mshauri engineer. Engineer ni mtu mwenye heshima zake, mwenye wazifa.
Hata wewe pia unamheshimu.
Nisikilize, engineer ni mtu mwenye wazifa, asiingizwe chaka na hao watu wasiosoma.
Asiingize chaka.
Engineer ni mtu mwenye elimu, mwenye wazifa, asiingizwe chaka na hao watu wasiokuwa na elimu.
Kwa hiyo wewe unamkubali engineer.
Engineer mtu mwenye wazifa, lakini watu waliomzunguka wengi hawa wanachama, si mashabiki, hawana elimu, wani wana decline of education.
Si ndio nanili yao.
Nisikilize, mtu mwenye elimu kichwani hawezi kushadadia vitu ambavyo vinaonekana wazi. Yanga ameenda kasi, hajaenda kasi? Ni mahakama ya nini ya mwisho, final court.
Ya mwisho sasa.
Young Africans wanaenda kwenye final court of football, wameenda mahakama ya mwisho ya mpira.
Sasa umeambiwa arudi chini.
Nakuuliza swali rahisi, Yanga anaenda kumshtaki nani kule?
Yanga.
Wanaenda kumshtaki nani? Simba wanaenda kumshtaki nani? Hebu waza kitu, mimi wewe unaenda kunishtaki mimi mahakamani, alafu kenda mahakamani unaambia nenda yule yule uliona kuja kumshtaki ndio aje asuluhishe kesi yako. Ndio Yanga alichofanyiwa. Wewe wote Yanga hawajui iko kitu, mdogo wangu. Yanga ndio ubaya aliofanyiwa, ubaya ubora na kasi.
Ubaya?
Yanga amefanyiwa ubaya ubora na kasi.
Unatembea sasa hivi.
Nisikilize. Yanga kamshtaki bodi ya ligi. Yaani Yanga alikuwa sahihi kwenda kuishtaki bodi ya ligi wapi? Kasi. Kwa sababu bodi ya ligi ndio mwenye ndio sehemu ya mwisho kwa nchi, si ndio? Kama unaenda kumshtaki kwa una pa kwenda kumshtaki zaidi ya wapi? Kasi. Kwa hiyo mtu unaenda kumshtaki ndio unaambiwa wewe akasuluhishe kesi yako. Yanga amefanywa the bad is back unstoppable.
Okay, shukran.
The bad is back unstoppable.
Okay, shukran.
Nashukuru.